Kadhaa zilizopita nimeendelea kushuhudia CRDB mkiwa na ubunifu mbalimbali kwa ajili ya wateja wenu na kuweza kurahisisha maisha ya wateja wenu ili waweze pale walipo waendelee kufanya kazi lakini wapate huduma za kibenki. Hili ni jambo kubwa mno ambalo leo katika wiki ya huduma kwa wateja tunatakiwa tulisherehekee, na kwa kweli ni jambo kubwa na ni bora sana, na mimi nashuhudia kwamba kila siku zikienda nyinyi mnagundua jambo kubwa ili muweze kuwa karibu na wateja wenu. Hongereni sana CRDB, mfanya kazi nzuri sana. Hongereni sana. Mimi ni mmoja kati ya wateja wa CRDB kama alivyozungumza Mstahiki Meya, na ndio maana leo ni siku nzuri ya kusherehekea pamoja na ninyi. Kuna siku nilikuwa natuma fedha sehemu, nikawa natumia simu banking ile. Niko ofisini hapo, niko busy kwa katika kuandika andika hivi nikakosea namba. Ikaenda kwenye namba kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo yule mtu yule anataka fedha hapo hapo. Nilichachawa kweli kweli, nafanyaje? Lakini nikutana na dada moja anaitwa Yolanda. Huduma niliyoipata siku hiyo, nikasema hivi ni Mtanzania ni nani? Kwa hiyo niwapongeza CRDB, mambo makubwa yanafanyika yanafanywa na Watanzania. Kuanzia kiongozi mwenyewe mpaka wafanyakazi wote ni sisi mwenyewe tunayafanya kama Watanzania. Ni jambo kubwa sana, hongereni sana jamani. Na leo nimekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla. Sisi wilaya ya Kinondoni tayari tulikuwa tumewakilishwa na Mstahiki Meya. Mstahiki Meya, asante sana. Na kama alivyosema, sisi mpaka usiku tulikuwa tuko kazini kwa sababu ya wana Kinondoni. Lakini kutokana na umuhimu wa shughuli hii tukasema hapana, lazima tufike pia, kwa sababu watu tunaohudumia ndio watu wetu hawa hao ambao tunahudumia kwa pamoja. Kwa hiyo mkuu wa mkoa anawasalimia sana, anatambua kazi kubwa inayofanywa na CRDB Bank, na akanielekeza kwamba kwa sababu ni wilaya yake, hii ni wilaya yake yeye na mimi namwakilisha hapa, niweze kufika kwa niaba yake. Anawapongeza sana, hongereni sana kwa kazi nzuri. Sisi kama serikali tutaendelea kuunga mkono CRDB ya wilaya, na muda wote wakati wote mkituambia tutafika, kwa sababu najua mnafanya kazi nzuri sana na mnahudumia wana Kinondoni, wana Dar es Salaam na Tanzania nzima vizuri mno. Kwa hiyo nawaahidi ushirikiano wa kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunahudumia Watanzania. Hongereni sana na kazi hiyo ni nzuri mno. Sisi tumekuja kuwatia moyo na kuambia kwamba serikali iko pamoja na ninyi na tunatambua huduma ambazo mnazifanya, na nyinyi siku zote mmekuwa namba moja. Sasa kuwa namba moja ni jambo kubwa na zuri sana, lakini kumaintain kuwa namba moja ni kazi kubwa mno. Lakini kwa CRDB mmeendelea kumaintain kuwa namba moja. Hongereni sana.
Ukija pale kwenye halmashauri yetu ya manispaa kuna branch mle ndani, makusanyo ya kodi zetu mbalimbali yanapitia CRDB. Lakini tunajenga pale manispaa ya Kinondoni, Mheshimiwa mgeni rasmi, unajua jengo letu kubwa la utawala, CRDB amekuwa ni mteja wa kwanza ambaye ameshabook kwamba tukikamilisha ile ground floor watachukua eneo lile, kwa maana tutakuwa tumepanua huduma si tu kwa wateja wa ndani ya halmashauri bali hata wa nje watakuwa wanapata huduma pale Magomeni. Kwa hiyo benki ya CRDB katika kauli mbiu yake ya kwamba benki inayomsikiliza mteja, huwezi kumsikiliza bila kumjali. Unamsikiliza, unamjali, na ndio maana inasonga mbele. Mimi kama meya wa manispaa ya Kinondoni, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninatambua kwamba CRDB, tukizungumza ukweli kabisa, imekuwa ni benki ya kwanza ya kizalendo kuleta mapinduzi makubwa katika sekta ya fedha. Wapo ambao wanapambana sasa na CRDB, lakini jiwe litaendelea kuitwa jiwe
Ai. Che. Ai.
na kokoto litaendelea kuitwa kokoto. CRDB ni jiwe.
Yes.
Mimi nawapongeza kwa kuboresha huduma zenu ambazo mmewafanya na wengine sasa waige, lakini nyinyi mmekuwa ndio champion. Hongereni sana.
Azima yetu CRDB siku zote tunahakikisha kwamba ni benki kiongozi ikiwa inatoa huduma bora kwa wateja, lakini vile vile inahakikisha kwamba inakuza thamani kwa wateja na inakuza thamani kwa wanahisa. Tunatambua kwamba kauli mbiu yetu ni benki inayomsikiliza mteja, na siku zote Mteja yuko katikati ya kila jambo tunalolifanya. Na ni kwa kulitambua hili, sisi tunaichukua kwa umuhimu wa pekee wiki hii ya siku ya huduma kwa wateja. Kwa hiyo, kwa kulizingatia hili, sisi kama CRDB siku zote tumekuwa tukijiunga na watoa huduma mbalimbali ulimwenguni kuhakikisha kwamba tunashiriki kikamilifu katika kuadhimisha wiki hii ya huduma kwa wateja. Na katika kuhakikisha kwamba hili tunalifanya na kulipa kipaumbele, siku zote tumekuwa tumeweka utaratibu wa kushiriki kwa wiki nzima, lakini kama alivyosema afisa mkuu wa huduma kwa wateja, tunakuwa na programs mbalimbali ambazo zitaendeshwa kwenye wiki hii nzima, na tutakuwa na programu hizo ambazo zitawahusisha wafanyakazi, zitawahusisha wateja wetu. Kwa ufupi, katika kuhakikisha kwamba tunashiriki na tunaipa kipaumbele huduma kwa wateja, CRDB Bank inayo idara mahususi ambayo inahusika na usimamizi wa huduma kwa wateja. Ninafurahi kwamba idara hii inasimamiwa na mama mahiri Violeta Obia, ambaye alikuwa hapa na amefafanua shughuli tutakazokuwa nazo katika kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja. Idara hii pia inao stafu mahiri ambao wanasupport staff wenzetu tulionao katika matawi mbalimbali, wote wakilenga kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wateja wetu. Tumejikita katika kuwajengea uwezo staff wetu, na uwekezaji huu umekuwa endelevu, ambapo kila mara tunahakikisha kwamba tunao stafu wenye umahiri na uwezo wa kuwahudumia wateja kulingana na mahitaji yao. Tumewekeza katika miundombinu na tumeweza kuimarisha kituo chetu cha kutoa huduma kwa wateja. Kituo hiki kinalenga kuhakikisha kwamba kinatoa nafasi kwa wateja wetu kuwa na sehemu moja ambapo wanaweza wakawasiliana na benki katika mahitaji yao mbalimbali, na hii ikiwemo maulizo, malalamiko mbalimbali. Tumeendelea kuimarisha kituo hiki na ni mwaka jana tu tumeweza kuboresha kituo hiki ambacho kimeweza kupata certification na upgrade inayoitwa Cisco version 12.5.1. Mfumo huu ni bora zaidi na unalenga kuweza kuwapa nafasi wateja na staff wetu kutoa huduma bora. Ninaamini kwa kutumia miundombinu ambayo tumewekeza, kwa kutumia weredi na ubunifu wa staff wetu, tutaendelea kutoa huduma bora kwa wateja kama ilivyo kauli mbiu yetu. Tumeweza kupata mafanikio mbalimbali zikiwemo kutambuliwa na taasisi mbalimbali hapa nchini, lakini vile vile ulimwenguni. Kwa mwaka huu tayari tumepata tuzo mbili ambazo tumetambuliwa na taasisi mbalimbali, ikiwemo tuzo ya Benki Bora Tanzania kwa mwaka 2022 ambayo imetolewa na jarida maarufu la fedha na uchumi la Uingereza Euromoney. Tuzo hizi ni utambuzi wa ubora wa huduma tunazozitoa, lakini vile vile tumeweza kupata tuzo ya ubora iliyotolewa na taasisi ya utafiti wa ubora barani Ulaya, Euro Society for Quality Research. Hii ni pamoja na tuzo mbalimbali ambazo tumezipata katika miaka mitatu mfululizo. Kwa ujumla ni zaidi ya tuzo 20. Hiki ni kielelezo halisi cha ubora na umahiri wa huduma tunazozitoa. Kama alivyoeleza afisa mkuu, afisa wa huduma za wateja, kwenye wiki hii tunasherekea huduma. We are celebrating the service. Na tunalenga kuwasherekea au kusherekea wateja wetu ambao wameweza si tu kwa kutupa biashara, bali wamekuwa chachu kubwa katika kuboresha huduma zetu.
Tunaungana na wenzetu sasa hivi duniani kote wakisherehekea hii wiki ya huduma kwa wateja. Leo ndo tunaadhimisha siku yenyewe ya wiki ya huduma kwa wateja ambayo imekuja na kauli mbiu sherekea huduma. Kwa lugha nyingine tunaita celebrate service. Na maadhimisho haya ni miaka 31 ya celebrate your service au huduma, sherekea huduma. Inaweka msisitizo mkubwa juu ya kuwasherekea wale wote walio mstari wa mbele katika kufanikisha utoaji wa huduma bora kwa jamii, na sisi CRDB tukiwa pia mstari wa mbele. Kama ilivyokuwa miaka mingine, katika wiki hii tutakuwa na shughuli nyingi ambazo zitaambatana na maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja, ambayo shughuli zote hizi zitakuja na zinalenga kuwasherehekea wateja wetu ambao mmekuwa chachu ya huduma bora zinazotolewa na benki kupitia maoni na ushauri wenu. Lakini pia tunasherehekea wateja wetu kwa ushirikiano ambao unatupa wa kibiashara. Mmekuwa mkitupa mkono mkubwa sana, tunawashukuru mno. Zaidi ya hapo, tunawasherehekea wafanyakazi wetu ambao wamekuwa wakitoa hii huduma bora kila siku kwa weledi na ubunifu mkubwa na kuhakikisha wateja wanapata huduma bora. Wapendwa wateja wetu na wageni waalikwa, wiki hii tutakuwa na series ya matukio mbalimbali. Yote haya ni kulenga wewe mteja wetu, kulenga pia wafanyakazi wetu. Katika kusherehekea hii wiki ya huduma kwa wateja, tutafanya pia kitu kinaitwa customer visitation. Tutaenda kuwatembelea, hatutachagua ni mteja mdogo, wakati mkubwa, wote tutaenda kuangalia, pamoja na wale pia ambao tunawaita business partner kama mawakala na kadhalika. Wote tutaenda kuwatazama kwa uchache ambao tutauweza. Lakini pia tutakuwa na activities nyingine ambazo au shughuli nyingine zitawalenga wafanyakazi wetu wa ndani, ikiwemo tutafanya michezo ambayo itatusaidia kutukumbusha pale ambapo tunatakiwa kutoa huduma bora, lakini pia kutukumbusha kwenye bidhaa zetu pamoja na huduma tunazozitoa. Hii yote tutaifanya kwa kusherehekea, lakini pia itatupa utambulisho wa huduma zetu na bidhaa zetu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.